Ipo stori moja ya kusikitisha sana ya mchungaji aliyemuua mkewe kwa kumpiga kipigo kikali. Kama bado hujasubscribe, bonyeza alama subscribe ili usipitwe na movie mpya kali kama hii kila siku. Mimi ni Majis Junior, tuanze pamoja. Mzigo unaanza kwa kutuonesha Pastor Jude anamgomea mkewe Selina kwa kuunguza chakula, ila Selina anamwomba msamaha mume wake, ila Jude hataki kuelewa. Na nje tunaona majirani Evelyn na Martha wanafuatilia mtanangeu live kutoka nyumbani kwa mchungaji. Selina akaona mambo mazito na akakimbilia chumbani akajifungia, huku Jude akisema, tazama, nina sumu kali sana, kama hutaki niitoe, fungua mlango huu, usipofungua nitauvunja. Ila Selina anamuomba msamaha mume wake. Majirani wapo nje wanasikiliza kile kinachoendelea ndani, na Jude alipoona Selina afungue mlango akaanza kuongea kwa upole, tazama mke wangu kipenzi, ni sawa nina hasira na wewe tena sana tu, ila fungua mlango kidogo tuongee. Kilichotokea kama wanandoa hutokea tu, wanakuwa katika hali hiyo. Selina akamuuliza una uhakika? Jude akazidi kuongea kwa upole, angalia, sitofanya hivyo na kuahidi, hii ni tofauti, nataka tuongee tu kama wanandoa. Huku Pastor Jude akisema mlango unafunguliwa kwa upendo, njoo ufungue kwa upendo. Selina akafungua mlango na Pastor Jude akaufunga na akachukua funguo na akaanza kumwomba msamaha. Mimi nataka kukufundisha wewe ufanye hiki unakataa, na kufundisha wewe ufanye kile unakataa. Na kwa nini umeunguza chakula? Selina akajitetea alisinzia kidogo, ila ataenda kumpikia chakula kingine mume wake, asijali. Jude akamwambia utaenda kunipikia kingine kwa kuwa wewe ndio unaleta chakula humu ndani, sio? Sasa leo nipo katika mudi nzuri, nimekusamehe. Kwa hiyo njoo kwa papa, nimekusamehe na sitokugusa tena, njoo kwangu. Unajua siwezi kusubiria wewe. Na Selina alipomsogelea akapewa kelebu. Wewe kiziwi, kwa kuwa unataka kuwa kero, nitakuwa kwa mikono yangu mitupu. Kila pepo ninayemtoa nje yako. Unataka kuwa mpotofu? Ninaondoa mapepo kutoka kwako. Kila pepo nje kufa. Ni huzuni sana mtu wa Mungu kama huyu anafanya matendo kama haya. Selina akashushiwa na kipigo. Sasa mapema leo Jumapili, Pastor Jude na mkeo wanaenda kanisani na Jude anamuuliza mbona hajapaka makeup usoni kuficha makovu ya kipigo cha jana. Ila Selina akasema hayupo kwenye mudi ya kupaka makeup. Jude akacheka na kubadilika hapo hapo na kumwambia my friend, nenda juu huko na ukafanye kitu usoni kwako. Unataka kufanya nini? Naona unataka waumini wawe na hisia fulani kwa mchungaji. Selina akajitetea kuwa muda umeenda sana, akaona atachelewa kanisani, ila pasta akamwambia akapake makeup na ule wake yeye afike kanisani na yeye achelewe, isifike saa 3:30. Selina akamwambia hana hela ya kuita Uber na Jude akamtupia hela na akaondoka. Baada ya muda Selina anatoka nje akakutana na Martha na akamuuliza kama Selina anaenda kanisani na iweje mume wake ameondoka muda na yeye bado yupo tu. Selina akamwambia si unajua sisi wanawake tunachelewa kwenye kujiandaa, mara hiki mara kile, mara makeup, kuvaa, unachelewa tu. Martha akasema alisikia makelele jana usiku, vipi kila kitu kipo sawa? Na Selina akamwambia walikuwa wanaomba usiku, ndio kelele zote zile. Akaona maswali mengi na akaondoka. Baada ya ibada kuisha, wanarudi nyumbani na waliposhuka kwenye gari inaonekana Selina kuna kosa kafanya, maana anaonekana kutojiamini. Upande wa pili, majirani zake Selina, Evelyn na Martha wanajadiliana kuhusu ndoa yao. Kuna jambo halipo sawa, kama Selina ananyanyasika hivi na anapigwa, ila Evelyn anamsihi shoga yake mambo ya watu wawaachie wenyewe. Selina yupo chumbani na Pastor Jude anaingia huku anaimbaimba, na kumbe Selina alichelewa kanisani, hivyo pastor anataka kumpa somo kidogo ili siku nyingine awe anawahi kanisani. Na kabla hajaanza kumpiga mkewe, akaanza kuomba kibali kwa Mungu. Baba Bwana, na ubariki mkanda huu unaotaka tumika kumrekebisha binti yako. Selina anamuomba mume wake wayaongee tu, ila Jude hakutaka kumsikiliza mkewe na kumwambia muda mwingine anatakiwa kuheshimu amri zake, kwani yeye ndio bwana wake, na akamwambia alale kifudifudi na bila kupiga kelele. Mkanda ukaombewa na kubarikiwa na kipigo kikaanza kwa bidada Selina. Hivi kweli kuna mtu anaweza kuamini kuwa mchungaji ndo ana tabia hii? Na Jude alipomaliza kumpiga mkewe akarudi na kupiga magoti kwa Mungu huku akilalamika tabia ya mkewe Selina, hataki kubadilika, kila anachomweleza kile hataki kuelewa. Hivyo Mungu amguse mkewe na kuwa mke mwema. Baba, kama ulivyosema kwenye Mithali 10 mstari wa 17 kwamba apendaye nidhamu hupenda maarifa na anayechukia kurekebishwa ni mjinga. Baba, nimekuja mbele yako kwa mara nyingine. Huu mzigo ni mzito juu yangu, sifanyi mambo haya nje ya akili yangu, hapana. Ila Baba, mke huyu ulionitwisha mzigo amechagua kuwa mjinga.
Na Baba, mtumishi wako amekujia wewe, e Bwana, nikulilie kwa upendo. Mke wangu aanze kunitia moyo tena, baba yangu. Baba, mguse mhudumu wake kwake. Maarifa ulionipa ili nijijue, inabidi nitumie fimbo ya dunia. Na Baba, pia imeandikwa katika Mithali 10 mstari wa 17 kwamba akubalie kurudiwa huwa katika njia ya uzima, bali yeye aachaye maonyo hukosa. Selina akawa anamsikiliza mume wake anaongea na simu huku akikemea tabia ya mwanaume kumpiga mwanamke, maana sio kitendo kizuri kabisa katika jamii, na kumhakikishia atashughulikia swala hilo mara moja iwezekanavyo. Selina yupo zake jikoni anakata nyanya, anaonekana hana furaha kabisa. Anakuja mume wake na kumwambia msamehe, ni shetani tu alimpitia na hapendi tabia ya kumpiga, hivyo hatothubutu tena kurudia. Ila Selina akasema mbona kila siku anasingizia shetani tu, na yeye vipi akimchoma kisu kwenye moyo? Akasema shetani alimpitia itakuwaje? Hivyo amechoka vipigo na manyanyaso kutoka kwa mume wake huyo. Na Pastor Jude alipoona amejishusha sana kwa Selina ila mkewe hataki kumuelewa, akabadilika na kuanza kuongea kwa kugoma. Yaani yeye amejitahidi kuomba msamaha na kumwambia ni shetani alimpitia, ila anamforce kufanya kitu asichokitaka. Selina akaona mambo yasiwe mengi, akamwambia amemsamehe na akapewa kumbato, huku akipewa ahadi kemkem kuwa atamlinda na kuwa kama ngao yake. Selina anaenda kufungua mlango, anakutana na Martha. Leo kamletea msosi, ila nia ya Martha ni kuja kumuuliza Selina kama anapitia kipindi kigumu kwenye ndoa yake ili yeye amsaidie. Ila Selina akakaza fuvu na kusema wapo sawa kwenye ndoa yao. Martha akashangaa kuona makovu mwilini mwake, ila Selina akakaza kusema ukweli. Ndipo Martha akamwachia business card ya mume wake ambaye ni polisi anaitwa Daniel, amsaidie kama kweli amechoka manyanyaso hayo. Ila hata katika maisha yetu haya wapo kama watu kina Selina, wanawake kwa wanaume wapo tayari kufia na tai shingoni kuliko kusema hadharani kile wanachopitia. Sasa sijui ni uoga au mapenzi ya dhati kwa watu wanaowanyanyasa, sijui. Selina akaiangalia business card akaiacha mezani na kusepa. Ila hili ni kosa kubwa alilofanya Selina, tutajua mbele huko. Na usiku Pastor Jude karudi nyumbani na akaikuta business card. Moja kwa moja akajua Selina ameleta mwanaume mwingine nyumbani kwake, hivyo alichezea kipigo sana. Jirani Masa akashindwa kuvumilia na kwenda kumwamsha Evelyn waende wakamsaidie Selina. Ila kumbe bahati haikuwa kwake, amejaribu kukimbia mateso kutoka kwa mume wake Jude, ila alivyodondoka tu chini akakata moto hapo hapo. Na Jude bila kufahamu akajua Selina anaigiza tu kulala chini ili amuonee huruma amsamehe. Akamkaba sana shingoni na kumwambia anamuua leo. Kumbe Selina ameshakata moto muda. Jude anamwambia Selina aamke, ila Selina hata kujitingisha hakuna. Maskini Selina amekata moto bila hata kusema anayoyapitia kwenye ndoa yake. Pastor Jude alipoona ameua, akachukua dekio na kusafisha damu zote chini ili asiache ushahidi wowote ule wa kimazingira, na akaenda chumbani na kukusanya nguo zote na vitu vya Selina na kuvipaki ndani ya begi. Na huku nje tunamuona Martha yupo na polisi wanakuja nyumbani kwa Jude. Polisi walipoongea na Jude na kumwambia wamepokea taarifa kuwa kuna shida nyumbani kwake, hivyo wanataka kukagua nyumba hiyo. Na Jude akasema anavyojua sheria za nchi hakuna kukagua nyumba bila warrant, hivyo amuoneshe warrant. Na polisi wakasema hawana, ila watarudi tena hapa. Hiyo ikawa ndo ponea ponea Pastor Jude. Martha akampigia simu mume wake Daniel aje nyumbani, na kweli Daniel akafika mapema asubuhi, wakaenda nyumbani kwa Pastor Jude. Ila Pastor alivyoona tu akajua amekuja kwenye maombi, ila wao wameenda kumuulizia Selina, wanataka kuonana naye. Na Jude akamwambia Selina amesafiri kidogo, hayupo nyumbani. Na David akauliza ameondoka muda gani, na ndipo Pastor Jude akasema kama saa 12 jioni hivi jana. Na Martha akasema uongo, kwani mpaka saa 3 usiku alisikia makelele wakigombana, iweje aseme hayupo? Pastor Jude akawaambia waingie ndani wakahakikishe kama Selina hajaondoka, ila Daniel na Martha wakasema hakuna haja, wao wanaondoka. Ila Daniel alipopiga hatua moja akarudi na kusema amekubali kuingia ndani na kukagua. Pastor akaona mambo yameharibika tayari, akagoma kuwakaribisha. Daniel akasema mbona dakika 2 zilizopita umekubali, wewe sasa hivi ukatae? Na hatimaye akasema bora waingie ndani wakahakikishe, na akawapeleka chumbani. Walipoingia chumbani hakukuwa na vitu vya Selina. Wakarudi chini na Pastor Jude akasema wameridhika, ila Inspector Daniel akasema kuna kitu anaenda kuangalia huko juu, yeye na Martha wamsubirie. Martha akamuuliza Jude, simu yako iko wapi? Jude akasema ipo mfukoni, na akamwambia hii simu niliyoiona kwenye kochi ni ya nani? Alipoigusa kioo kweli ni simu ya Selina. Na Pastor Jude akajitetea itakuwa Selina amesahau alipoondoka kwao. Na Martha akaona damu zilizoganda kwenye sofa. Sasa tukumbuke Pastor Jude alizani ameshafuta damu zote, kumbe hakufuta vizuri, zingine zimebakia.
Inspekta Daniel akashuka na dari na kusema kuna viashiria kuwa Selina amefikwa na jambo baya na yeye ndio anahusika kwa hilo. Pastor Jude akataka kukwapua dari ila Daniel akamkataza, na huku Martha anaonyesha michirizi ya damu iliyopo chini, na hapo hapo Pastor Jude akaambiwa yupo chini ya ulinzi. Akaanza kujitetea kwa kusema ni mistake imetokea, alidondoka chini na kukata moto hapo hapo, naye akamchukua na kwenda kumweka kwenye friji. Akaambiwa aongoze akaoneshe maiti ilipo, na Martha akafungua dari ya Selina na Selina anasimulia hivi: naitwa Selina na mchungaji Jude ni mume wangu. Yeye siye mtu anayeonekana kuwa. Kila Jumapili yeye hupanda madhabahuni ili kuwasilisha neno la Mungu. Bado ndani kabisa yeye ni shetani anayepiga mwanamke. Ndiyo. Je, nilivyosema ni sahihi? Huwa napigwa na mchungaji Jude kwa sababu anapenda kuniona nikilia. Nimejaribu kumwacha na nilipokimbilia kwa wazazi wangu kwa msaada, walichoweza kuona ni kwamba mchungaji Jude ni mcha Mungu ambaye hawezi kumgusa mwanamke. Nimejaribu kuongea mara kadhaa, lakini kuna kitu kinaendelea kunirudisha nyuma. Mimi hupaka makeup ili kuficha michubuko yangu kila siku ninapoenda kanisani, ingawa ninakufa polepole. Watu hudhani kuwa mimi na mwenzi wangu tuna furaha. Nahitaji msaada. Nyinyi nyote mnapaswa kumwajibisha mume wangu mchungaji Jude ikiwa kitu kibaya kitatokea kwangu. Ndiyo maneno ambayo Selina aliyoandika kwenye dayari yake. Na hatimaye Pastor Jude akatiwa mikononi mwa sheria kwa mauaji ya mke wake Selina. Jirani Masa ni jirani wa kuigwa kwa kusimama kidete kumwokoa mwanamke mwenzake Selina. Amepambana vya kutosha. Je, wewe una moyo kama wa Martha au mchungaji Jude? Niandikie kwenye comment hapo chini. Umepata funzo gani kutoka kwenye hii movie? Nikwambie tu usikose kesho muda kama huu. Mimi ni Bajis Junior. Ciao.